Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Jeshi la zimamoto na uokoaji kwa kushirikiana na jeshi la polisi mkoa wa Mbeya wametoa elimu kuhusu masuala ya majanga na uokoaji pamoja na elimu ya ulinzi shirikishi kwa vijana wa kikundi cha Niwezeshe Kijana kinachojishughulisha na ufyatuaji wa tofali katika kata ya Nzovwe jijini Mbeya. Akizungumza na kituo hiki, afisa habari wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Mbeya coplo Esta Kinyaga amesema kabla ya kutoa mafunzo ya kinga na tahadhari dhidi ya majanga mbalimbali kwa vijana hao, wameshiriki katika zoezi la kufyatua tofali ikiwa ni sehemu ya kuwatia moyo vijana hao, huku akieleza kuwa lengo la elimu hiyo ni kuwakumbusha vijana hao namna ya kutoa taarifa inapotokea majanga kupitia namba ya dharura ya jeshi hilo, yaani 114.
Tumeweza kutoa elimu ya kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto sambamba na umuhimu na matumizi sahihi ya namba ya dharura ya zimamoto ambao ni 114. Na tunafanya hivi kwa sababu majanga mengi yamekuwa yakitokea, lakini watu wengi hawajui wapi sehemu sahihi ya kutoa taarifa. Hivyo tumeona Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kushirikiana na jeshi la polisi kwa kutumia hawa polisi kata tuanze kuzunguka mtaa kwa mtaa ili tuweze kutoa elimu. Hivyo leo tumekuja hapa kwa wajasiriamali wa matofali, tumeweza kushirikiana nao hasa katika kufanya kazi, na sisi kama askari tumeweza kuwasaidia kazi wanazozifanya. Baada ya kumaliza kazi tukaanza kupiga stori kuhusiana na hizi elimu ambazo tumezileta leo hii.
Kwa upande wake, polisi kata wa kata ya Nzovwe mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi Athman Kimeza akizungumza baada ya kutoa elimu hiyo amesema baada ya elimu hiyo ana imani vijana hao watakuwa wameelewa suala la ulinzi shirikishi na ulinzi jirani na hivyo kuwa mabalozi kwa wengine.
Sasa hivi wanaelewa nini maana ya ulinzi shirikishi, wanawezaje kushiriki katika vikundi vya ulinzi shirikishi, lakini wanaelewa nini maana ya ulinzi jirani, kwamba mtu akitoka labda anaenda sokoni, ametoka labda anaenda sehemu fulani, kuna umuhimu gani wa kumwambia jirani yake, yani amwangalizie, akikata anaangalia kwake, amwangalizie na yeye nyumbani kwake, ili uhalifu usiweze kutendeka. Lakini vile vile wamejifunza vitu vingi kama utii wa sheria bila shuruti. Ishu ya utii wa sheria bila shuruti ipo ibara ya 26 inazungumzia masuala ya utii wa sheria bila shuruti. Lakini haya masuala ya ulinzi shirikishi, ulinzi jirani, yani mwananchi kujitambua katika ulinzi, kuweza kujilinda yeye, kumlinda jirani, kulinda mali za taifa, na yenyewe vile vile ipo kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukisoma ibara ya 27 na ibara ya 28 unakutana navyo vitu kama hivi.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.